Mahakama ya Hakimu Kisutu imemhukumu Mohamed Mwichui kifungo cha miaka 20 gerezani mara baada ya kukutwa na kosa la kuingilia miundombinu ya Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL na kusababishia hasara ya kiasi cha shilingi milioni 5.8. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Evodia Kiaruzi amesema mshtakiwa amefanya kosa la kukata nyaya zinazotumika kwa ajili ya mawasiliano na mahakama imemtia hatiani mara baada ya kushindwa kuthibitisha kuwa nyaya hizo zilikuwa nyumbani kwake alipelekewa na mtu aliyemtaja kwa jina la Dokta wakati wa utetezi wake. Hakimu huyo amesema kuwa mahakama imemhukumu kifungo cha miaka 20 jela iliyofundishwa kwa wengine na haki ya kukata rufaa ipo wazi endapo hajaridhika. Awali mshtakiwa aliiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa kuwa na familia inayomtegemea akiwemo mtoto mdogo. Hata hivyo, mahakama imemwamuru kulipia gharama ya shilingi milioni 5.8 kama hasara aliyosababishia kampuni hiyo.